Mimi ni Specioza Shiriwa, mwenyeji wa Buhongwa, kata ya Buhongwa, mtaa wa Majengo Mapya. Nina miaka 50 nikifanya kazi hii, nikifanya kazi ya utabibu. Mpaka leo nafanya kazi ya utabibu. Kazi ninayopambana nayo ni vichaa, watu kuvimba kama matende, watu kuvimba matumbo, watu kuumwa magonjwa ya ajabu ambayo hayajulikani, unahangaika nayo mwisho wake unayatoa, matumbo ya ajabu ajabu, vifua vya ajabu ajabu na mengine kadhalika ambayo ni mingi tu. Mama yetu Rais Samia, tusaidie mama, tunakukumbatia na utukumbatie na wewe. Kile tulikuwa tunaomba ni msaada wa vibali vya kazi vya dawa, tupate vibali vya dawa, kwamba nimetoka hapa nina kibali changu hiki, naenda dukani, naenda nanunua, naemea kile ninachoemea na kuja nacho, na mimi napata dawa. Lakini kwa sasa hivi tunahangaika sana, tunaomba tupate msaada huo wa kutusaidia sisi, tupate hilo duka na kibali cha kwenda kuchimbia dawa, kwa sababu bila kupata kibali cha kuchimbia dawa, mtu unaenda kuchimba dawa baadaye tena unasumbuliwa. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hilo wakati tuna kibali cha uganga, lakini unapokwenda kuchimba dawa na penyewe ni shida. Tunaomba sasa msaada wa kibali cha kuchimbia dawa na kibali cha dawa na cha kuchimbia dawa. Tunaomba msaada huo ili nasi tuweze kuwa vizuri, na tunaomba ulinzi wenu, tunaomba salama na sisi, kwani na sisi nao ni binadamu kama wengine, kama maofisi mengine yanavyofanya, kama mahospitali yanavyofanya, na sisi ni hospitali za asili. Kwa hiyo watu wa hospitali za asili tunalalamika, tunalia, tunakushukuru sana mama kwa msaada wako. Tunaomba hilo serikali yetu iweze kutusaidia na itushike mikono na ituunge mkono mmoja. Nawaambia watu wote kwamba tiba asili ni tiba kama mtu anavyotibiwa hospitali, na tiba asili inatibu kweli malazi, si kwamba unabaki na lazi. Mtu anapona na anarudi katika kazi zake, na anapona anarudi nyumbani kwake salama. Kwa hiyo tuupende uganga wetu wa asili ambao ni tiba asili. Mtu anapona kweli, si uongo wala utani, bali tiba asili ni tiba asili kweli, inaponya. Rais Samia, tunakuombea heri uweze kupita, urudi tena katika awamu hii inayokuja, uweze kushika tena madaraka na uzidi kutusaidia sisi wanyonge, uzidi kusimama na sisi pamoja, basi tutakuwa pamoja na wewe. Mungu akusaidie.